Bandarini hapa tumetoka kuipokea Young Africans na wewe ni moja kati ya mashabiki ambao ulikuwepo kule. Yes. Na jana umeshuhudia mchezo live. Sio wengine tulikuwepo kwenye TV tukishuhudia kila alichokifanya Yanga. Ni mwendelezo wa ubora ule ambao wana Yanga wenyewe mlikuwa mnautaka. Kwanza kwa kuanzia hapo, mmekipata kile ambacho mlikuwa mnakililia kila siku kwamba Yanga hii imerudi kwenye ubora wake?
Of course hatujapoteza mchezo, tuna mechi 8 hatujafungwa. Unakuwa una mechi 8 tu, sio tu kufungwa, kutokuruhusu hata bao. Yaani mechi zote 8 tumeshinda, iwe moja, iwe mbili, iwe tatu, lakini tumeondoka na clean sheet. Kwa hiyo kwetu sisi nafikiri ni jambo ni zuri. Kwa hiyo kushuka kiwango, kupanda kiwango ni kwa maana kwamba unapata ushindi. Unajua, yani of course hautacheza vizuri, lakini kuna mechi unahitaji kupata ushindi. Na timu kubwa, timu ambayo inatafuta ubingwa huwa inacheza kibingwa namna hiyo. Unaona mpira ambao hueleweki, sometimes unakutana na mechi ambayo unahitaji kutumia nafasi moja, ukatumia nafasi yako, ukashinda, ukaondoka na pointi 3. Cha msingi tunaangalia pointi 3, tuna michezo 8, tuna pointi 24. Kuna watu wana michezo 10 hawana hata pointi 20. Sio kama unanielewa. Na kuna watu wana pointi 8 hawajafikisha pia pointi 20. Sio kama unanielewa, wana 19 na kushuka chini. Kwa hiyo sisi tunajipongeza kwa sababu tunao timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, wanaonyesha kiwango kizuri. Yes.
Bwana Pacome jana amedhihirisha ukubwa wake ule, lakini pia kuna watu sasa wanagongelea msumari hapo kwamba amebakiza miezi 6, mwezi Januari wanamchukua bwana.
Hivyo hawakomi. Hivyo hawakomi. Kwa Azizi hivyo hivyo. Yaani unajua wachezaji wetu sisi hata bakize siku moja anajua anachokifanya. Alafu sisi ni watu ambao tunapenda kutengeneza habari, yani Yanga tu tunasemwa kila siku. Ndio timu kubwa, yani engineer hana akili hizo kwamba aruhusu mchezaji mpaka siku ya mwisho ndo aanze. Hapana blasa. Washaongea, wamekubaliana. Kama mchezaji hatakuwa kwenye mipango yetu mtaona. Ila kama yuko kwenye mipango yetu kasha saini mkataba. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi bana, wape watu waongee, kwa sababu nasikia kuna watu wanamtamani sana Pacome. Yaani wanamtamani kweli kweli. Leo kesho. Na mimi niwaambie tu, hata mimi naweza nikawa mchezaji. Na nikupe siri ndugu yangu. Mimi wakati nacheza mpira kipindi hicho online hizi zilikuwa hazipo. Lakini mimi namba 8, namba 10 mzuri, natumia mguu wa kushoto. Yaani hamna galasi ambaye anatumia mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Na nafikiri sasa hivi duniani tumebaki watu wachache sana. Yuko Aucho, yuko Camavinga, niko na mimi mwenyewe. Bahati mbaya mimi ndo nimestaafu, wenzangu wanaendelea na mpira. Kwa hiyo kama wanahitaji kiungo mzuri, waje wanione, naweza nikarudi kwa kiwango changu mimi nilichokuwa nacho, naweza nikawasaidia Simba wakasogea hatua moja ama hatua nyingine.
Okay.
Sio kama unanielewa. Lakini huku kwingine kwenye maji marefu, yani okay, leo hii Pacome aende Simba akafanyeni? Hebu niambie timu ambayo
Si anaenda kukutana kina Ahoua pale.
vision yenyewe hawana. Yaani kiongozi anatoka hadharani anamsema kipa. Oh, si huko alipotoka Guinea, si wapi, anza kakanunuliwa. Yaani unaendaje kwenye timu ambayo viongozi wenyewe hawawezi wakakaa chini kuwa defend wachezaji wao? Sisi tunafunguaga mechi, unaona kuna uzembe wa mabeki au kuna uzembe wa mtu. Ushaikuona engineer katoka mbele akaenda kuwasema wachezaji wake? Sio tu engineer ngazi kubwa sana. Hawa viongozi wetu tu wa kawaida labda akina Ali Kamwe na nani. Hakuna timu lazima uipende. Na yani kiongozi unapokuwa kiongozi lazima uipende timu yako. Mchezaji kafanya vibaya, rudi katika kiwanja cha mazoezi. Kwa nini umefanya vibaya? Wewe mwenyewe ndo sifa zimemuua. Yaani wewe mwenyewe wachezaji au viongozi mnawaua wachezaji wenu kwa sifa. Kamara alivyokuja alikuwa ni mchezaji mzuri kwa kiwango chake. Mkataka kumfananisha na Diarra, mara Spider anaruka juu, mara Spider akiondoka anaacha goli katunguliwa, mara Spider ndo vile inapigwa kona nini, Chama ile anapiga free kick anaiweka ndani. Ndio mambo ya Spider. Sasa unataka Spider afanyeje? Hebu niambie. Mdaka mishale anaidaka hapa anaiweka chini. Spider kaiweka ndani. Umeona? Kwa hiyo sisi niseme tu Pacome labda akitaka kuondoka, labda akacheze Ulaya au akacheze labda nchi za Kiarabu. Lakini anaweza akatoka Yanga sasa hivi na akili zake timamu aende pale Simba.
Lakini Morrison alitoka ujue.
Kwa kipindi gani?
Kile hicho hicho cha kina engineer, si ndio?
Ngoja sasa, kipindi kile Yanga sisi tulikuwa tunajitafuta. Uongo zambi. Na kipindi kile timu bado haiko kwenye chemistry nzuri. Unaona, na hata yeye mwenyewe Morrison naye chenga tu. Yaani anaweza kaongea vile akaongea vile, lakini tukawarudisha tukaonyesha kwamba hela tunayo, tunatamba nayo, tumemrudisha. Lakini sasa sisi tumemchukua Chama, mchezaji ambaye kwao alikuwa ni mchezaji ndo roho yao, ndo lulu yao. Kwa hiyo hawezi kumchukua mchezaji yoyote pale. Yaani pale ni kwambia hata Nkane mwenyewe hawezi kwenda Simba.
Japokuwa akienda Simba anaanza Dennis Nkane. Hamna namba mbili, yani okay, Kapombe sawa ni mzuri, ila kwa sasa hivi Kapombe kashuka kiwango chini ya Nkane. Blaza, Nkane kakaa mechi ngapi hajacheza?
Kayafanya makubwa, lazima kiwango ushuke. Kayafanya makubwa Kapombe.
Ndio hivyo, ndio maana nakwambia kwa sasa hivi Nkane Simba anaanza na hawezi kwenda pia. Hawana hela kumnunua na hawezi. Yaani mwanangu, tegemea kwa kipindi hiki huwezi kuona mchezaji akatoka Yanga mwenye thamani yake akaenda Simba. Hata walipe bilioni 100 hakuna, kwa sababu mchezaji anaangalia Yanga nakosa nini? Nina wachezaji wazuri, marafiki zangu, nina kocha mzuri, nina viongozi wazuri. Yanga ndio timu ambayo inalipa mshahara kwa wakati Tanzania. Nikupe tu hiyo siri, Tanzania.
Kwani upande wa pili umesikia kuna mgogoro wa
Wa pili ni Azam. Si malalamiko, si wewe umeona malalamiko.
mimi sijaona kaka.
Kaa na watu vizuri kaka, connection una. Mimi nakwambia connection una, lakini furaha ya wachezaji unaiona wanapocheza mechi. Simba wachezaji wao wana migogoro. Yaani unajua yule Muhindi anakwambia subiri, subiri. Mwisho wa siku ndo mambo kama yale. Mchezaji ambaye analipwa vizuri unamuona tabasamu lake uwanjani. Namna anavyocheza mpira, magoli anayofunga, magoli fulani ya kipesa pesa. Kama jana umeona limeingia katika goli bora la wiki duniani, goli lile la Pacome. Sasa njoo huko kwenye omba Mungu, omba Mungu.
Nyinyi wanasema mnajisifia mna mastreka wazuri wakubwa kina Prince Dube, Jean Baleke. Wenzenu wanawauliza mpaka sasa hivi mastreka wenu nani ana magoli mengi?
Hao maseka yetu sisi muda wao bado. Baleke ashafunga. Bado nana, bado Dube tu nafikiri. Mzize sikafunga. Bado Dube. Baleke alifunga mechi ya Coast kama nakumbuka, mechi ya goli la kwanza nadhani ile. Dube ana mechi zake zinakuja. Kwanza kashatupa kombe. Kafunga sana katika michuano ile ya South Africa ambayo tulienda kushiriki Toyota Cup, michuano ya hela. Hela tulizopewa zaidi ya milioni 500 ni faida kwetu sisi. Kwa hiyo kuna wakati utafika. Sisi tunachoangalia. Sawa, sisi striker yetu mnasema hawafungi. Wewe mwenye striker yako anafunga, uko nafasi ya ngapi?
Sasa ya tatu kaka.
Nafasi ya tatu. Kwa hiyo ligi ikiisha sasa hivi nafasi ya tatu tunakuwa bingwa. Na sawa, una striker mzuri ana magoli 100, nafasi ya tatu. Haya, unacheza shirikisho, unacheza klabu bingwa. Unajua vitu vingine havihitaji sana uwe na rasi kama za kwangu. Hapana, yani vitu vingine unaweza hata ukiwa na kipara lazima utumie akili yako. Sisi timu yetu inavyoanzaga ni hivi hivi mdogo mdogo. Nikukumbushe tu, Pacome alivyokuja watu walimsema vibaya sana. Mmepigwa, ana matatu, ana brichi. Sasa hivi wanamtaka. Aziz Ki msimu wake wa kwanza, oh, kapotea njia, amemchukua mchezaji. Kwanza alisema hawezi kuja, ila alivyokuja, oh, Aziz Ki yule yule akatupeka fainali shirikisho, akakiwasha. Msimu wa pili wamekuwa moto zaidi, amechukua kiatu. Haya, wakaja kwa mchezaji gani mwingine, Diarra. Kipa gani mfupi mfupi, sijui ana matege, huyo mdaka mishale, mdaka nini, sijui yeye, akampiga majungu. Sasa hivi Afrika ukiniambia golikipa ambaye anacheza katika ligi ya Afrika namba 1, Diarra umkosi. Namba 1 sasa hivi kwa mafanikio aliyokuwepo nayo na namna ambavyo kiwango chake kipo.
Kuna yule wa Mamelodi kaka kaingia mpaka kwenye Ballon d'Or yule. Tena ameshika nafasi ya 9.
Sawa Mamelodi, sikatai. Ndio maana nikwambiaje, ukitaja makipa bora Afrika, Diarra umkosi.
Okay.
Hata kwenye tatu bora umkosi. Sio kama unanielewa. Katusaidia sana. Kwa hiyo sisi hatuangalii maneno. Dube sawa afungi. Kuna muda atafika atafunga wanavyotaka wao. Ni jambo la muda. Ndio kwanza mechi ya 8. Sasa hivi ndio kwanza mechi ya 8. Wao waache wakimbizane wamalize, lakini niwaambie tu tuna mechi ambazo zinakuja, hususan kesho kutwa tuna mechi na Azam. Mechi katika dabi ambayo mimi naipenda, bora Azam kuliko Simba kwa sababu Azam anatupaga changamoto. Sawa tunamfunga, yaani kwanza katika mechi ya Yanga na Azam
Na za ndani zenyewe wanakuambia safari hii Azam wanasema amchomoki.
kila msimu labda hiyo itakuwa remix. Azam kila msimu amchomoki na wanaanzaga vizuri. Ukisikiza maneno yao na mpira ukianza tu wanaanzaga wao kupata goli.
Safari hii mmewapiga kwenye ngao, akaja akapigwa na Simba, safari hii wanasema hawakubali.
Sawa, waendelee kutoka. Kuna mtu ambaye anapenda kuharibiwa masomo, mshikaji wangu. Hamna mtu ambaye inatokea tu vupu umekutana nacho. Kwa hata sisi wenyewe hatukubali kwa nini Azam tukicheza nao wanapata goli. Yaani sisi leo inatuma sio kupata wao ushindi, kupata lile goli. Of course Azam ni timu nzuri, tuna enjoy kucheza nao. Gibril Sillah yuko pale, Faisal Salum Feitoto, Maestro, moja kati ya viungo bora. Ukimtoa Shuabo, ukimtoa Mudathir, ukimtoa Pacome, ukimtoa Aucho, ukimtoa Maxi, Faisal Salum kwa Tanzania hii, ukimtoa Mudathir na Shuabo, Faisal anaingia. Si kama unanielewa. Yes, kwa hiyo ni mchezaji ambao daraja lake ni kubwa sana. Kwa hiyo tunapoenda kukutana nao kutakuwa kuna Kuna namna ambayo ipo ya kugombana pale kimpira, kuangalia namna gani ambavyo mazingira mengine yanaenda. Kwa hiyo kwetu sisi mechi ya Azam ni mechi ngumu. Ratiba imebana, lakini tunapambana. Ndani ya siku 20 tumecheza mechi 7, si jambo la kawaida bras. Leo hii tumetoka Zanzibar, tunapumzika kesho, kesho kutwa game. I say kiubinadamu unaona kabisa. Azam of course walipata mchekeo kwa sababu kuna mechi yao si ya Prison waligailishiwa ile, wakaenda kucheza na Mashujaa, wamekaa zaidi ya siku 5. Sisi hatujawahi kupata siku 5 za kupumzika hivi. Na tunashinda.
Simcheza kwenye dabi? Kwenye dabi simekaa wiki.
Achana dabi siku nani likizo ya kimataifa. Baada ya hapo ilikuwa ni bam to bang, bang to bang, bang to bang.
Lakini kwa timu zote hadi mnyama kapiga hivyo hivyo back to back. Mbona lalamiki kaka?
Ndio maana nafasi ya tatu. Sisi hatulalamiki, tuko juu. Lakini anayelalamika akapata mafanikio tunakwambia, kwa sababu tukianza kulalamika hatuko pale juu, tumepoteza point, mngesema sababu. Ila lazima tuongee ukweli, ratiba imetubana, ratiba iko tough sana mzee. Hivyo hivyo najua wanajiandaa, wanaandaliwa mazingira fulani, lakini tuambie tu, hata tukiamua kucheza leo, kesho, kesho, kesho kutwa, tutashinda na tutafanya vizuri. Sasa hivi Yanga kampeni yetu kimoja cha maumivu, chali pointi 3. Ndio kampeni yetu. Hata kujisumbua kwa sababu ratiba ngumu. Yaani tusumbuke kutafuta magoli mengi wakati kesho tena una mechi nyingine. Sio kama unanielewa. Ukiwa Muislamu una ndoa 3. Huwezi kukamia sehemu moja goli 3 peke yake. Utakosa kuwapa wengine huduma zao. Kwa hiyo kimoja unagawa, kimoja, wewe kesho kimoja, mwingine kimoja, kila mtu anaondoka roho yake shwa. Japokuwa yule mkubwa alikuwa analalamika, oh umeshuka kiwango. Alipokipata naye kimoja cha uchungu. Sasa hivi umeona mji umetulia. Mwache mkubwa huyo, kimoja chali.